Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefika katika eneo la Tegeta Wazo ambapo kulitokea tukio la ajali ya gari lililosababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni Sara Shilima, mwalimu wa shule ya sekondari Twiga, na kuwaeleza mikakati ya kupambana na ajali za mara kwa mara katika eneo hilo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ndugu zangu, tukubaliane jambo moja ambalo ni la msingi sana. Ndugu zangu wa Wazo, hakuna mbadala wa uhai. Lazima tukubaliane hiyo. Hakuna mbadala wa uhai, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema kwamba yeye amezoea kifo au yeye ni mtaalamu wa msiba. Hakuna. Ndugu zangu, misiba haina uzoefu. Utafiwa leo utaumia, utafia kesho, ukifia kesho unaumia vile vile. Jamani, uchungu wa mwana anaujua mzazi. Lazima tukubaliane hiyo. Tumejumuika hapa wote sisi kama viongozi, ni Jumamosi, lakini kutokana na jambo lenyewe lilivyo gumu la kusikitisha, hatuwezi tukalala, hatuwezi tukakaa. Nikiwaambia hapa RPC Mtatiro hapa hajalala, muda wote anasimamia usalama barabarani. Tumeamka asubuhi, mimi hapa nimekuja, mimi toka saa 1:30 niko hapa, nimewahi, nimeanzia kule juu, nikasema nawasubiria mje, kutokana na jambo lilivyo gumu, lilivyo la huzuni la kupoteza uhai wa ndugu yetu Sara. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa serikali wa wilaya, tunawapa pole sana, poleni mno, poleni sana ndugu zangu. Nimekuja na wataalamu wote, niko na RPC hapa, ndio kamanda wetu wa wilaya ya Kinondoni. Niko na meneja wa TANROADS hapa, nimekuja naye pale, engineer yuko umemwona hapo, na engineer wa TARURA. Wao ndio wasimamizi wa barabara kwetu hapa. Haijaishi hapo, nimewaita Twiga Cement waje na wenyewe. Nimeanza kufanya kikao kule ndani, nimekuja hapa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ajali eneo hili zinakwisha kabisa. Hauwezi kuzoea kivifo, haiwezekani. Haiwezekani. Na hatuwezi kuweka siasa chafu kwenye vifo vya watu, haiwezekani. Lazima nyeupe iwe nyeupe na nyeusi iwe. Ndugu zangu, katika hili nafahamu kiwanda kipo muda mrefu kinafanya kazi, na ajali hii inatokea si kwa magari yanatoka kiwandani peke yake, hapana, mpaka magari ya kawaida yameshaumiza watoto wetu hapa, sio ya kiwanda peke yake. Mimi kama mkuu wa wilaya nazungumzia ajali kwa ujumla. Kuna wengine wamegongwa, ni wafanyakazi wa Twiga Cement wamegongwa, na wamegongwa na magari ya wenzetu wa kawaida barabarani. Kuna wengine wamegongwa na bodaboda, watoto wetu. Jana tumempoteza rafiki yetu, mdogo wetu, dada yetu, mama yetu Sara. Hatuwezi tukachukua kawaida kawaida, haiwezekani. Ndio maana tumekuja ndugu zangu, kifo sio kizuri, ni sasa na sumu. Sumu haionjwi. Huwezi kusema na Mungu nionje sumu hii nakufa au sifi. Haiwezekani ndugu zangu. Ili jambo lazima tuwe moja kwa moja. Tumekuja hapa baada ya kuanza vikao vya ndani. Changamoto ni nini? Toka si mwaka 1950 si 60 yalikuwepo hapa. Barabara ilikuwa ni moja, watu wameongezeka. Leo Wazo ya leo sio Wazo ya zamani. Tuna kata 20 Kinondoni. Kata kubwa wilaya Kinondoni, kata ya Wazo. Hii inakwenda mpaka Mivumoni, mpaka Madale kule. Mnapakana kule juu na Boko kule juu vile hivi. Hii ni sehemu ya watu wengi. Na barabara hii baada ya serikali kuboresha, magari yameongezeka na ajali pia zimeongezeka. Hata jana wakati wa ajali hapa hivi amekosa trafiki pale. Nadhani mnafahamu. Anavuta magari huku limetoka huku, mkamwai ni wenyewe mkamwambia toka toka, akakimbia. Unajua alichanganyikiwa, alikimbia kabisa kuonekana tena. Ilibidi kama na Mtatiro aweke watu wengine tena pale. Yule alikuwa pembeni kabidi asogee pale. Huyu kabiki saikolojia ndio hivyo tena, ni kifo ndugu zangu. Kifo hakionjwi. Lazima tukubaliane. Kwa ndugu zangu, ombi lenu mliotoa tumeanza kulifanyia kazi tayari. Na hatuwezi kusubiri kwa kweli hata kidogo. Maisha na uhai hauna.
Tusizungumzie ati amekufa, haiwezekani, haipo. La pili, Roma haikujengwa siku moja na Maka. Ndugu zangu, tuwe wa kweli. Roma haikujengwa siku moja na Maka, mdogo mdogo, kwa malengo ya muda mrefu. Ndio maana nimekuja hapa na meneja wa TANROADS mkoa, hii ni barabara yao, awasikie, ayachukue, waingize kwenye bajeti inayokuja ili barabara hii itanuliwe. Sasa hii tuwe wa kweli, haiwezi kufanyika ndani ya wiki moja, itakuwa ni siasa chafu. Na mimi ni mkweli, na mimi na imani yangu kwa Mungu, lakini linachukuliwa na uzuri. Mwenyekiti uko hapa halmashauri, ukishana kamati hiyo, yaandikeni hayo maombi yenu, mimi naambatanisha na huu ni mkutano rasmi wa wananchi wa Wazo. Wananchi wa Wazo wameomba barabara itanuliwe na iandikwe kwa leo hii tarehe 10 na ngapi leo? 12, si ndio? Tumekubaliana kuomba, mmeomba kwenye serikali na mimi ndio mwakilishi wa serikali, nimepokea, na hapa niko na meneja wa TANROADS mkoa yuko hapa. Inaingia kwenye minutes zetu za leo ili tulipeleke juu ili tuweze kutatua upana wa barabara hii. Sawa ndugu zangu, tukubaliane kwamba kazi ya mainjinia lazima iwe ya mainjinia, isiyo ya kwetu. Kwa mfano leo tunazungumzia kwamba mtu akiwa na gari aweze kuchopeka pembeni. Tusiwasahau wapita kwa miguu, sio wote wenye magari. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, sio wote wenye magari. Mheshimiwa mwenyekiti kama ana gari amesahau kama nyinyi hamna, wengine hatuna magari. Lazima mainjinia watatengeneza sehemu za kupita kwa miguu, na lazima hizo vizuizi vikae ili kuzuia mwenye gari asije akaenda sehemu za wana miguu akagonga watu wengine. Uhai wa mtu hauna mbadala ndugu zangu. Kwa tunapoliangalia swala hii, tumwangalie kila mtumia barabara, mpita kwa miguu na mpita kwa gari. Tusiwapendelee wenye magari, na wakati sisi hapa sasa hivi tutapita pembeni, mtapanda daladala kule mbele. Lazima wote waangaliwe. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo injinia wetu wa mkoa, na kushukuru umekuja, umesikia, tunaingiza leo hii, tunayachukua haya. Mwenyekiti wetu wa mtaa Mashauri, najua wewe ni jembe sana, ukishana kamati, kamati msimvuke. Kamati msimvuke. Kamati, nisikilizeni. Tunazungumzia uhai wa binadamu hapa. Ndugu zangu wa Wazo, naogopa kusema Wazo oye kwa sababu tuko kwenye msiba. Sawa ndugu zangu, na lazima tushughulikie. Na mimi niko very serious, nafahamu uhai wa binadamu. Kwa hiyo kamati, mshirikiane na mwenyekiti wenu, mshirikiane na mlete mapendekezo hayo kwa maandishi. Mimi nimeyachukua haya sasa hivi hapa, TARURA ameyachukua, TARURA ameyachukua, na nyinyi mmeandika, leteni, na msichelewe. Jumatatu asubuhi leteni pale ofisini kwetu pale.
Majina mimi naitwa Charles Soloka Kimolo, ni mwenyekiti wa kamati hii ya dharura ya wakaazi wanaotumia barabara hii ya Wazo. Barabara hii inatumiwa na watu wengi sana, kuanzia mitaa ya Goba, Kulangwa, Madale, Mivumoni, Madale yenyewe, Wazo yenyewe mpaka Tegeta, na wako wengine wengi wanaotumia barabara hii kwa kutokea Mbezi. Mabasi mengi yanapita hapa, watu wengi wanatumia barabara hii kwa ajili ya kutumia kwenda makazini. Sasa baada ya tukio lililotokea jana limetufundisha kitu sisi kama wana Madale na wakazi wote tunaotumia barabara hii. Tuliunda kamati ya dharura, na baada ya kuona tensheni kubwa juu ya nini kinatakiwa kifanyike, tukaona ni busara basi tukae chini tuone, tuainishe ni vitu gani vya haraka vinahitajika sasa hivi. Na wakazi hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walikuwa wanatamani mpaka wiki ijayo waone yale ambayo kamati imependekeza na wao wameridhia kwa maoni yafanyike kweli. Kwanza tulisema tufanye suluhisho la dharura la malori haya yanayopita katika barabara hii yapite kwenye alternative road au barabara ya mbadala ambayo inapita nyuma ya kiwanda cha Wazo kule. Wazo ina eneo kubwa sana.
Eneo la kiwanda cha Wazo lina eneo kubwa sana ambalo linaenda kupakana na magereza. Eneo hilo halina wakazi wengi, halina slope, kwa maana halina mteremko mkali. Kwa nini sasa Wazo kiwandani wasifanye suluhisho kuanzia tunavyoongea hapa mpaka kesho, watengeneze barabara mbadala ambayo itawafanya malori haya kuanzia Jumatatu tuyaone yanapita kule? Hilo ni moja.
Kama tunaomba unajua sasa unatoa maelekezo.
Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba hilo ni ombi letu la kwanza. Kwa hiyo katika ombi hilo wakazi hao wanategemea kwamba kwa ridhaa ambayo wewe utafanya tunaweza tukasuluhisha hilo na kupunguza ajali hiyo kama suluhisho la dharura. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna tatizo ambalo wakazi hawa wamegundua na yawezekana pia ipo katika uzembe. Malori haya yanayopita katika barabara hii hayafanyiwi utafiti wa kutosha, yaani hayakaguliwi, kwa sababu katika hali ya kawaida haiwezekani lori ambalo tunaona mengine mafiati yanatumia barabara ya Madale ni mabovu kabisa, lakini amebeba mzigo mkubwa kweli mpaka unashangaa.